Hapa kwa jambo hilo moja tu, na naomba unijibu. Hii mimba umeikubali au umeikataa?
Umeiona hii dawa? Mimi najipaka huku kwa juu. Na jinsi ya kutumia kwake wewe, natakiwa ujipake uingiliane na mimi.
Nikuingilie?
Ndiyo, natakiwa uniingilie mimi. Basi matatizo yako yatakuwa yameisha hapa. Na mtoto utapata bila shaka.
Ndiyo, nimekwambia nina shida ya mtoto. Lakini nataka nipate mtoto kupitia mke wangu.
Sasa alokuambia anataka kuzaa na wewe ni nani? Sina kuuliza. Alafu mbona umekuja hapa na nidhamu ya uoga? Na wakati tayari nimeshakwambia utoe huo uoga uliokuwa nao. Unaogopa nini sasa? Nimekupa masharti madogo kama haya unayashindwa. Je, ningekupa masharti makubwa ungeweza wewe? Alafu sitaki kupangiwa. Sitaki kupangiwa kwa kitu chochote kile. Mimi sipo hapa chini kwa kusema labda nataka kuzaa na wewe. Na kama unaona mimi masharti yangu ni makubwa, mimi naomba uende.
Okay, sawa.
Hiyo kauli ndio nilikuwa naisubiri.
Unajua unanitia katika wakati mgumu sana. Na unafahamu fika kwa mimi ni nani. Na ndio maana tangu mwanzo nilikataa masharti yako.
Wewe acha jeuri zako za kipumbavu wewe. Wewe una mke wewe? Kama angekuwa ni mke kweli, mbona ameshindwa kukuzalia au mbona ameshindwa kupata ujauzito? Usijitoe ufahamu. Narudia tena, usijitoe ufahamu. Hii ni vita. Na hii vita uloianzisha kwangu, hehe, ni vita moja kubwa sana. Na siwezi kudhalilika kwenye hili. Nisikilize. Nitakunyoosha.
Usimfanyie hivyo, huyo hana anachokijua, unamuonea tu. Please deal na mimi.
Huyu ndo anayekupa jeuri, si ndio? Sasa leo ngoja nikuonyeshe kazi.
Hapana, huyo hana anachokijua, unamuonea tu. Please deal na mimi. Please.
Unajifanya unampenda sana mke wako, si ndio? Sasa basi, naomba umwambie ukweli.
Usifanye hivyo please.
Mwambie ukweli. Umeshindwa eh? Sasa ngoja nimwambie mimi. Wewe kikaragosi. Umeliona hili tumbo? Nina mimba ya Mungu.
Hapana.
Vipi mama?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Umeota ndoto mbaya? Ndoto gani umeota?
Hata sikumbuki.
Ukumbuki umeota sasa hivi?
Achana nao.
Karibu.
Samahani dada. Kuna mteja wangu nilikuwa namuulizia.
Mteja wako? Anaitwa nani mteja wako?
Mke wangu. Watu gani wanakaribisha nyumbani? Hebu ona hata jinsi alivyovaa. Wewe uogopa? Hebu nenda ndani.
Mume wangu, ngoja kwanza.
Hebu nenda ndani. Wewe umefikaje nyumbani kwangu? Si nilishakwambia sitaki uniharibie ndoa yangu. Naomba leo mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu. Sitaki kukuona.
Unataka kujua nyumbani kwako nimefika fika vipi? Utajua tu ipo siku. Na bado utasema. Na mambo mazuri yaja kama picha hili trailer tu. Upo?
Hivi unadhani unaweza kutuficha? Hilo haliwezekani. Tena haliwezekani. Tumejua tangu siku ya kwanza. Na wewe hujakuja na kicho ulichokibeba amekupa nani?
Cha mteja.
Sijasikia.
Cha mteja wetu.
Sema mteja wako, sio mteja wetu. Unajua kwamba ulibeba zima kubwa ya mizimu, ulibeba nguvu kubwa katika kazi zako, lakini umefanya nini? Sasa basi, nataka kusikia kauli moja kutoka kwako. Huyu aliyekugaia mimba amekubali?
Amekataa.
Nisikilize, hakikisha amekubali, na atakapotakataa, narudia, na atakapokataa, nimekwisha wote, sina cha kuwasaidia.
Atakapokwenda kuoga maji haya afe hapo hapo,